Katika mwendelezo wa simulizi inayojulikana kwa jina la Siri, uko na mimi ninaitwa Genius Amon. Ninakukaribisha tena kwa wakati mwingine. Usiache kusubscribe katika YouTube. Andika @GeniusKweli. Andika Genius Kweli kwa herufi ndogo na usiache nafasi. Genius inaandikwa ni Genius, alafu kweli ya Kiswahili. Usiache nafasi. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa tena nafasi ya kuweza kukutana katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa inayojulikana kwa jina la Siri. Kama nilivyotoka kujitambulisha, mimi ninaitwa Genius Amon. Baada ya kuikamilisha sehemu ya 23, sasa tumeishika sehemu ya 24 hii hapa mikononi mwetu. Kwa mara nyingine nikukaribishe. Tuliishia nyumbani kwa Rashid akiwa na mpenzi wake Olivia, wakiwa kwenye michezo ya upenzi na upendo wao. Walipika, wakacheka, wakacheck movie, wameenda kwenye pool table na mambo mengine yaliendelea. Tuianze sehemu inayofuata ili kujua kilichoendelea humo ndani. Unajua bwana, ukiwa kwenye mahusiano na wakawa yananoga sana, unatakiwa kujiandaa kisaikolojia kwamba muda wowote kuna jambo litatokea. Kama hamjagombana ninyi, basi wazazi wataingilia kati. Kama sio wazazi, ndugu. Kama sio ndugu, marafiki. Kama sio marafiki, maisha. Lazima kuna kitu kimojawapo kitaingilia kwenye mahusiano yenu. Lazima kije kuwavuruga, ili mradi ni stress tu. Da, haya mapenzi bwana. Sawa, tuachane na hayo. Penzi la Richard pamoja na Olivia liliendelea kupamba moto. Sasa tukirudi hospitalini, mama alikuwa amelazwa. Akiwa amelazwa hospitalini, ninamaanisha mama yake na Richard, ama kwa jina jingine tunamjua kwa jina la Rashid. Mama alikuwa anajaribu kumpigia simu, lakini simu ilikuwa haipokelewi. Alikuwa anapiga simu, ndio, akiwa yupo mwanadada daktari ambaye amekuwa wa karibu sana na hii familia tangu mama aletwe hapa hospitalini. Mama baada ya kupiga simu iliita sana, lakini haikuwa inapokelewa. Alimwambia huyu daktari aliyekuwa mbele yake, hashiki simu. Hashiki simu, lakini ninamjua, ninamfahamu mwanangu. Ndio, lazima akiona miss call zangu atanipigia. Yalikuwa ni maneno ya matumaini kutoka kwa mama. Daktari alitikia na kusema labda atakupigia, lakini inavyoonekana ni kama Rashid ametoweka, ameamua kukimbia. Mama, unajua nimekuwa nakupa huduma nje ya malipo, na ni kwa sababu sisi ni familia rafiki, lakini sasa imekuwa ni muda, hicho kitanda ambacho unakilalia kinalipiwa. Tumejaribu kuwa na uvumilivu, lakini ni uvumilivu ambao umeniletea mimi maumivu. Mama, nimejitahidi vya kutosha. Mama, mimi ninaamini hata wewe mwenyewe unajua kwamba nimejaribu mama. Nimejitahidi. Mimi ninadhani tu uende nyumbani. Lakini mama alikuwa anajua hali yake. Kupelekwa nyumbani sasa hivi itakuwa ni mbaya zaidi kwa sababu mwanawe haonekani. Alijaribu kuomba daktari huyu. Mama alimwomba daktari huyu, alisema, samahani, kama ukitaka nirudi nyumbani, vipi mashambulizi? Afya yangu haijakaa sawa. Dokta, sina mtu yeyote wa kuwa pamoja na mimi. Kule nyumbani niko mwenyewe. Sasa kama nikienda nyumbani sasa hivi, ikitokea dharura nikazidiwa, nitafanyaje? Lakini daktari aliendelea kuongea na kumsisitiza akisema, ninaelewa, ninaelewa. Lakini hivi tunavyoongea Mikono yangu imechoka kukubeba. Bora hata ningekuwa ni mmiliki wa hii hospitali. Mimi sio mmiliki. Mimi sio mmiliki. Nitafanyaje? Mimi sio mmiliki. Lakini usijali. Nitajitahidi kukufungia dawa ili wewe uweze kwenda nyumbani. Wewe mwenyewe unaamini na unajua kwamba nimejitahidi sana. Nimejitahidi kwa ajili yako. Haya yalikuwa ni maneno ya daktari kwenda kwa mama. Mama alijitahidi sana kuomba ili asiondoke hapa hospitalini. Na ni kweli kama mama akiruhusiwa kwenda nyumbani ataenda kuwa na nani? Rashidi hayupo. Mtoto wake wa kike yuko chuoni anasoma. Nani atakayempigania? Atakayemwangalia kwa ajili ya afya yake? Nje ya afya tu. Nje ya afya, ugonjwa, vipi chakula pia? Kwa sababu hawezi kujifanyia chochote kwa sasa. Daktari huyu amejitahidi vya kutosha. Hata kama angelikuwa ni wewe au ni mimi, amejitahidi vya kutosha. Sasa imefikia hatua muda ambako msaada unakuwa ni mzigo sasa. Aliamua kuondoka daktari huyu. Ndiyo. Hakutaka tena kusikiliza kwa sababu hata yeye yuko chini ya viongozi wake na mamlaka. Mama alibaki peke yake akiwa mnyonge na mwenye masikitiko. Alianza kulia kwa sababu aliona ni kama mwisho wake umefika. Huko akiwa anaona, aliona wazi kwamba mwisho wake umefika. Na umefika akiwa anaona kabisa na kufa. Maana aliomba maombi, mama aliomba maombi ya mwisho akisema, Mungu, ni kitu gani? Ninaomba uniangalie. Unajua, haya tunayaita ni maombi ya mwisho ya kukatia tamaa mikononi mwa Mungu. Hayo yalikuwa ni maneno ya mama kule hospitalini. Tunarudi nyumbani kwa Rashid, ama tunaweza tukasema ni Richard, kule nyumbani kwake. Sasa akiwa na mpenzi wake, walikuwa sebuleni, walikuwa wanapigana mabusu, wako katika kina cha penzi kabisa, ile hali ya kutaka kushiriki tendo. Mwanamke alikuwa anamvutavuta, anajitahidi, anampiga busu, ndio mimi nasema kupakana mate, walikuwa wanabadilishana mate, huku akiwa anamfungua mkanda wa suruali. Lakini ghafla ni kama kuna sauti ilikuwa inaongea katika kichwa cha Richard. Alisikia sauti ya mganga ikiongea, ikirudia, yani ikiwa ni kama kumbukumbu ya yale maneno ya mganga aliyoyasema kipindi kile, yale maneno aliyoambiwa kwamba atakiwi kuwa na mwanamke mara mbili, yani atakiwi kulala na mwanamke mmoja mara mbili. Alishtuka na kuponyoka kwenye mikono ya Olivia. Hata Olivia naye alishtuka, alishangaa, alimuuliza, kuna nini? Kuna kitu chochote nimefanya tofauti? Rashid alisema hapana. Olivia alimsogelea vizuri mpenzi wake, kisha akamuuliza, sasa kama sijafanya chochote kibaya, mbona umeniacha? Umeacha kufanya tulichokuwa tunakifanya? Richard alishindwa na kukosa cha kujibu. Alisema, hapana, hamna kitu, hamna kitu. Basi mwanamke huyu alisema, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kile ulichoniambia toka nikiwa shule ni kweli, toka tulipokuwa chuo? Mfuatiliaji wa simulizi hii, kama unakumbuka neno ambalo Olivia aliwahi kuambiwa na Rashid na aliwahi kumkumbusha pia. Siku moja Olivia alimkumbusha Rashid, alimkumbusha jinsi ambavyo Rashid aliwahi kumwambia kwamba yeye hamvutii, yani Olivia hamvutii Rashid. Kwa hiyo Olivia halisi kwamba Rashid anashindwa kufanya chochote kwa sababu havutii. Lakini Rashid alijaribu kusimama kujitetea na kutetea nafasi yake, ila Olivia hakutaka kumsikiliza. Olivia alisema, hapana, wewe niambie tu ukweli, niambie tu ukweli. Kama unaona sikuvutii kimapenzi, Rashidi alisema, hapana, mimi sikuwa na maana hiyo, lakini hicho unachokiongea sasa hivi sio kweli, sikuwa na maana hiyo. Olivia alisema, sio kweli, sio kweli, mbona huonekani kuvutiwa na mimi? Aliongea huku akimsogelea na kujaribu kumvuta, kumsogeza kifuani, lakini Rashidi anakosa ujasiri wa kuendelea kabisa. Unajua hamu ya kufanya hicho kitu huwa unakuwa nayo kwenye sehemu ya amani, sio sehemu ambako uhai wako unaenda kuchomoka. Mimi nakwambia, nenda kamwambie mtu anayetaka kunyongwa, tena sio kumwambia, mpelekee tu wanawake wa kutosha wakae pale mbele yake kama walivyozaliwa. Huwezi kuona mnara unashika internet. Hapana, hapo lazima mawimbi ya suesue. Mbele ya kifo kabisa, amewekewa kitanzi au bastola imemwangalia. Ameambiwa ole wako mzinga usimame. Rafiki yangu, nikwambie kitu, haiwezekani. Hicho kitu kinafanya kazi sehemu yenye amani, sehemu yenye utulivu. Ndiyo. Haya ndiyo yaliyotokea kwa Rashidi. Sio sehemu ambako anaona kabisa uhai wake unaenda kuchomoka. Ameshaambiwa akilala na mwanamke mmoja mara mbili kimapenzi, kinachofuata ni yeye kufa. Nini kitakachofuata katika hatua inayofuata? Mimi ninaitwa Genius Amon, nilikuwa na wewe katika episode hii. Episode ambayo imetuonesha mambo machache. Tangu tumeianza simulizi hii tumeona mambo mengi. Ndiyo. Karibu kwa wakati mwingine. Nakutakia wakati mwema, usiache kusubscribe, kulike pamoja na kutoa comment ili tuweze kukutana katika sehemu ya 24. Bye bye.